Unaweza dhani watoto hawa ni yatima. Raha shabali, watoto hawa wazazi wao bado wapo hai, lakini wamekosa malezi bora kutoka kwa wazazi wao kutokana na kutofahamu walipo.
Alisema anaenda kutafuta hela, akatuambia nitarudi tu wanangu, lakini alienda lakini hakurudi hadi sasa hivi.
Nilitoka shule nikamkuta hayupo, nikawauliza wakasema hivi ameenda kutafuta barua, ameenda kutafuta hela.
Ukiwaangalia wale watoto kama wana utapiamlo, hawali chakula ambacho kinatosheleza. Hivyo basi, mimi binafsi baada ya kuigundua ile familia kama balozi, nilienda pale kuwaulizia, lakini walidai kwamba hapa hatuna kila kitu, nikawapa angalau kidogo cha kuweza kukidhi hata siku moja mbili.
Diana Wilson anasema jukumu la kulea wadogo zake amelianza akiwa na umri wa miaka 10, akidai mama yake akishazaa mtoto hukaa muda mfupi nyumbani kisha kumtelekezea watoto na kutokomea kusikojulikana. Ujira wao unatokana na kibarua cha kubeba maji ya kumwagilia tofali.
Asubuhi naamka naenda kusomba maji, nikitoka ndo nakuja tunanunua viazi ndo tunapata kula. Usiku tukikosa tunalala, tukikosa sabuni tunaoga bila sabuni.
Tukiugua tunaenda kusaidiwa na majirani.
Watoto hawa sita wanaishi kwenye nyumba hii yenye chumba kimoja na sebule, lakini kutokana sasa na uhaba wa baadhi ya vitu, mfano kama magodoro hawana, wala hawana sehemu ya kuhifadhi nguo wala vyombo. Na kama unavyoona vyombo viko chini, nguo ziko chini, na nyakati za usiku hutandika mifuko na kuweza kujipumzisha.
Tunapoishi hapa hata sio kwetu, tulipewa tu.
Hapa walikuwa wamejenga pembeni hapa ni sehemu ambayo ilikuwa ya kwao, lakini baadaye walipouza, mjomba wako alipouza na mama yao wakauza, wakaunganisha uwanja huu. Kwa hiyo sasa hivi hapa mahali pa kuishi hawana. Mwenye nyumba anahitaji waondoke.
Watoto hao sita, kati yao watatu ni wanafunzi wa shule ya msingi. Changamoto wanaokabiliana nayo ni mavazi, vifaa vya shule pamoja na chakula.
Sisi tunataka tu kununuliwa madaftari na viatu na nguo.
Msaada wao mkubwa kwa sasa wanaotegemea kutoka kwa majirani.
Kama amelala unamtoa, unamweka ndani. Muda mwingine unawawesha.
Wanakuja kuomba hata tuunga, tunawasaidia, wanapika hivyo hivyo.
Imeelezwa kuwa watoto wengi wanaofanyiwa ukatili na wazazi wao walezi kwa kukosa malezi bora, elimu na chakula husababisha athari kisaikolojia.
Kimsingi mtoto anahitaji kulishwa tabia iliyo njema, anahitaji kulishwa malezi yaliyo bora. Sasa unaponiambia kwamba wazazi au mzazi anawatelekeza hawa watoto, tayari unaanza kuwajengea hali ya wao wenyewe kuwa wakatili, kwa sababu wanasema kitaalamu kwamba mara nyingi watu ambao wanafanyiwa ukatili usipoangalia, usipowajenga vizuri, baadaye wanakuwa wakatili, hasa watoto pia wanakuwa katika hiyo hali ya ukatili.
Kutelekeza mtoto ni kinyume cha sheria ya nchi, hasa ile ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019 inayomtaka mzazi kuwahudumia na kuwalinda watoto. Hivyo ni wajibu wa wazazi kuitekeleza sheria hiyo kwa ustawi wa mtoto na maslahi ya taifa. Esther Sumira, Azam News.